Kuna msemo mmoja wanasema, maskini na watoto wake, tajiri na pesa zake. Sasa niko hapa maeneo ya Masaki, Dar es Salaam. Unajua maeneo ya Masaki, Bahari Beach, Ununio, Kumbweni ndio wanakaa watu wa kidogo ambao wana pesa nyingi, wanafanya kazi kubwa kubwa. Yes, yes. Kwa hiyo nataka niwaambie jambo moja kwamba kwa nini matajiri wana watoto wachache, maskini wana watoto wengi. Yaani, Afrika. Ukienda maeneo ya Masaki, umeelewa? Ukumbweni, Bahari Beach pembeni Ununio huko, Oysterbay, unakuta nyumba kubwa na vyumba vitano sita vya kulala, lakini mtoto mmoja, watoto wawili, au nyumba nyingine haina hata mtu. Yaani ni walinzi wako pale tu. Sasa anashinda kuja. Kwa nini? Sisi sasa maskini Manzese, Tandika, Tandale, unakuta kanyumba kamoja watoto watano, baba mama watoto humo humo, au kachumba na sebule, baba mama watoto ndugu humo humo, joto balaa, kila kitu kiko pale. Choo iko nje ya shimo, alafu imepanda kama ngazi. Kwa nini? Yaani kwa nini maskini wanazaa watoto wengi, matajiri wanazaa mtoto mmoja, watoto wawili? Tajiri mwenye watoto wengi duniani ni anaitwa Elon Musk, ana watoto 12. Yaani yeye ndio peke yake. Lakini wengine my friend, Bill Gates ana mtoto huyu mmoja. Bill Gates tajiri, alishakuwa tajiri zaidi ya miaka 30 peke yake, top number 1, mtoto mmoja. Donald Trump ana watoto si wanne. Ukija huyu nani huyu? Bill Clinton, mtoto mmoja anaitwa Chelsea, katoto kamoja tu. Bill Clinton amekuwa rais wa Marekani kwa miaka 8. Bill Clinton. Biden, Joe Biden, mtoto mmoja, mmoja wawili. Obama wawili. Sisi sasa Afrika, Waarabu ndio wana utaratibu wa kuzaa watoto wengi, sijui kwa nini. Lakini Afrika wengine na watu wengine maskini wana watoto wengi. Wewe angalia hata hapo majirani tu, unakuta mtu kula ni shida, kulala shida, ada ni shida, lakini anazaa, anazaa, zaa, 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 pumping, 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 watoto wengi. Lakini matajiri hawazai sana. Kwa nini? Kwa nini? Nataka sasa niwape jibu la kiprofesa. Sasa mimi ni profesa, kazi yangu ni kufanya utafiti. Niko hapa Masaki, nikasema acha niwaambie, kwa sababu kuna jamaa yangu alikuwa hapa, rafiki zangu, hakuna watoto ndani, ni jumba likubwa, ma swimming pool yako pale, maji mpaka yanakuwa machafu. Yaani watu wanasafisha mambo, watu wamejaa pale. Hakuna watoto. Sasa nikajua kumbe matajiri, sasa nataka niwape, matajiri wako makini sana na action zao, wana calculate kila kitu, na ndio maana ni matajiri. Yaani matajiri wana calculate, wanapiga hesabu ya kila kitu, na ndio maana ni tajiri, kwa sababu anajua kabisa kwamba kulea mtoto ni kazi ngumu sana. Kulea mtoto sio rahisi. Unaweza kuona kulea mtoto ni rahisi, lakini kulea mtoto ni kazi. Alafu anawaza huyu mtoto akikiwa mkubwa atabaki na nini? Ataishije? Maskini sisi hatuwazi, tunapelekea na moto tu. Unajua kwamba watoto labda watakuja kusaidia. Naweza watoto wangu 12 hao, labda kuna mmoja anaweza akawa hata president, akawa hata waziri, au naweza nikabahatisha hata ka engineer kamoja. Mungu atusaidie. Kwa hiyo jamani, matajiri wanaipiga hesabu ya kila kitu. Umeelewa? Na ndio maana ni matajiri. Maskini sisi hatufikirii. Yaani unaishi tu, unaishi tu, unaishi tu. Kwa hiyo unazaa tu, mimba ina aina hata siku za mimba hujui, ni kutia mimba tu, kutia mimba, kutia mimba tu. Yaani maskini, ndio maana tajiri unakuta huwezi ukakuta tajiri amefika sehemu anaacha mtoto. Lakini maskini, kwa mfano mimi ni engineer, nikifika mahali tunafanya kazi ya mradi naacha watoto. Nikitoka hapa naenda Kenya naacha watoto. Naenda Sudan kuna vile naacha watoto. Yaani mtu anazunguka kila kitu anachofanya kazi. Tunakuwa na mafundi tunazungana. Akifika sehemu anaacha watoto wawili watatu. Anatoka Kigoma anaacha wawili watatu. Anaenda Bujumbura anaacha wawili watatu. Hajali hata watoto wanaishi wanakulaje. Hajali watoto wanaishi vipi huko. Hatujali, yani maskini hawajali, ndio maana ni kuzaa zaa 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 zaa. Tunazaa tuongezeke. Mungu alisema tuzae tuongezeke. Lakini sijui kwa nini matajiri. Hebu jiulize na wewe. Kwa nini matajiri hawazai sana? Mtu unaona ni bilionea lakini mtoto mmoja. Mwingine hazai kabisa. Kwa hiyo kuzaa ni vizuri, lakini pia ni vyema kufikiria kwamba ukizaa unaleaje? Na hakuna mimba ya bahati mbaya. Mimba zote ni kupelekeana moto, mtoto ndo anazaliwa. Yaani umetanua miguu, umeingiza pipe, ndio mtoto anazaliwa. Hakuna kuzaa kwa bahati mbaya. Umefikiria, umekuwepo, umeenjoy maisha mchana, saa nyingine jua inawaka, mtu maskini mchana unaenda guest, unafanya pelekeana moto. Kwa hiyo kuzaa ni kufikiria, ni kupanga. Kuzaa ni vizuri, sisi tumezaliwa na binadamu wengine wamezaliwa, lakini tufikirie kwamba hawa tunaowazaa wanaishije.
Remember to follow, share for more videos. Naitwa Yuda Professor. Serikali inahimiza watu wazaane. Afrika bado tuna maeneo kubwa tuzaane, lakini jua kwamba matajiri mtoto mmoja wawili wanaishi vizuri, wanawapa kila kitu. Sisi maskini tunapigia moto, tunazaa watoto kama vifaranga vya kuku. Remember to follow, share for more videos. Hizo nondo za kiprofesa. Hapo kuna point nimeziongea, japo nimeona umeona utani mwingi, lakini kuna point za msingi sana hapo. Point to note hapo.